Sasa mke wangu, mimi natoka kidogo, naenda kwenye mizunguko yangu ya kutafuta riziki hapa na pale kidogo, tutaonana jioni.
Sawa mume wangu, lakini mimi nina jambo nataka nizungumze na wewe.
Mke wangu, mazungumzo gani tena wakati mimi na wewe tumelala ndani usiku kucha mpaka asubuhi, hamna jambo lolote ulionieleza. Sasa hizi tena nataka kutoka mama watoto nikatafute tafute angalau riziki kidogo, mazungumzo. Yaani usiniambie toka usiku mama.
Najua tumelala wote. Nilijitahidi niweze kulificha nisizungumze, lakini nimeona bora niliseme.
Hilo jambo ni la muda mrefu kidogo.
Mimi nina tatizo na linanisumbua tu muda mrefu. Na tatizo lenyewe ni kuhusu baba mwenye nyumba.
Sababu mwenye nyumba kafanya nini tena mke wangu? Maana kama kodi, kama kuna jambo lolote labda anatudai vipi, anakugasigasi kuhusu kodi yake au?
Ananihitaji kimapenzi.
Anakuhitaji nini?
Ananihitaji kimapenzi.
Afu je, mke wangu wewe. Hebu acha basi kunichekesha saizi asubuhi. Kwani umeona mumeo nimetoka ndani nimeamka nimenuna nini? Unaona? Acha basi kuniagizia bwana.
Ninachoongea namaanisha baba mwenye nyumba ananihitaji kimapenzi na ni jambo la muda mrefu ananisumbua.
Hem, serious?
Kwa nini sikwambie na wewe ndio mume wangu?
Hivi mke wangu, hivi unajua kiasi gani mimi baba mwenye nyumba jinsi gani ninavyomheshimu? Mimi ninamheshimu sana, zaidi ya sana. Tena namthamini kama baba yangu mzazi. Ikiwa yeye pamoja na mkewe. Mimi kabla ya kukuoa wewe, mimi ndo nilianza kukaa kwenye nyumba hii. Na nilivyotoka nyumbani kufika hapa, yeye imekuwa ndo kama baba yangu, ndo kama mwenyeji wangu alionikaribisha mji huu. Sijawahi kupanga sehemu yoyote zaidi ya kwake yeye. Sasa leo ukiniletea upuuzi kama huo unaoniletea hapa kuniambia eti kwamba mwenye nyumba ngenge ngenge, sio mimi siwezi kukuelewa kitu kama hicho. Wewe usitafute sababu mimi kugombanisha na watu. Usinitafutie kugombanisha na watu. Haya mambo yako choko choko chini kwa chini chini kwa chini, ili mradi tuje tugombane, mimi sitaki. Si umenielewa vizuri? Hebu fikiria yule mama, yule baba, jinsi tunavyoheshimiana hapa, jinsi tunavyokaa kama baba na mtoto. Leo uje uniletee maneno kama hayo. Usinitie aibu bwana. Sura yangu mimi nitaweka wapi bwana? Yule mzee hawezi kufanya upuuzi kama huo bwana. Yule mtu mzima anajiheshimu. Sasa mimi ninachokuambia kitu kimoja. Yule mzee mimi namheshimu na ananiheshimu. Sitaki kugombana na majirani, sitaki kugombana na wenye nyumba wangu wala mama mwenye nyumba wangu. Si umenielewa vizuri? Naomba hilo swala sitaki kulisikia tena. Liwe mwanzo na mwisho. Usiniletee upuuzi kama huo siku nyingine mimi. Mimi naondoka zangu, sitaki tena siku nyingine upuuzi kama huo. Tumeelewana?
Big Mami. Mambo.
Safi vipi?
Safi. Umenikumbuka?
Nakukumbuka na kujua vizuri.
Sijui siku zile umenipa namba ya gari, kila nikipiga namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Hebu nipe tena namba yako sije kasahau mapema tu.
Kila nikwambie.
Eh?
Siwezi nikakupa namba yangu.
Kwa nini?
Hivyo unajua mimi ni mke wangu?
Yes. Najua.
Unataka namba yangu ili iwe.
Big Mami, yani moyoni kwangu hapa unanichanganya kichizi yani. Unajua kila ninapokuona moyo unalipuka. Sasa hebu kwanza nikutoke dude.
Atanitoa mume wangu. Kwanza mke wa mtu sumu.
Big Mami. Pili, mume wa mtu ni maziwa. Haya yameisha.
Hey. Amekwambia nani? Hivi wewe mzee Mpilipu, si una mke wewe?
Mke naye.
Iweje wewe uje uhangaike na wanawake wengine sasa hivi?
Alafu ujue Big Mami, Mimi ninaye mke lakini mke wangu anizalii, ni miaka mingi inapita. Kwa hiyo ninavyokuangalia, ukinizalia hata mtu mmoja, mimi niko radhi, nitakujengea hata nyumba.
Mke wako azai. Mwambie aje tumfundishe sisi wa ulimwengu. Tumueleze, tumuonyeshe dawa, tumfundishe.
Tumehangaika sana hospitali bila majibu. Kwa wataalamu mbalimbali bila majibu.
Kuna tiba mbadala. Mwambie aje aongee na sisi vizuri wa ulimwengu, tumwambie.
Sasa unaenda wapi? Ah, Big Mami. Yaani una roho yangu mtoto wewe. Wewe unaniua. Hebu nisubiri kwanza.
Aha. Basi haina shida. Eh. Alikwambia na? Ah. Okay, hebu ngoja kwanza nitakupigia baadaye kidogo na mgeni. Mm. Haya, poa poa.
Habari yako?
Salama.
Hivi wewe mwanamke, mume wako anitafutia nini mimi? Mwambie mume wako akome kunifatafata. Umesikia eh? Kama kazi yako kufuata visichana sichana huko vichangudoa changudoa, usinifuate mimi, umesikia eh? Mwambie akome. Hey.
Hivi unajua sikuelewi. Kwa hiyo huyo mume wangu ndio mimi au ndio nani? Maanake unaona umejia kwa shari utafikiri mume wangu ndio mimi.
Hey. Hivi wewe mume wako nani asiyemjua mzee Mpilifu? Nani asiyemjua? Hey. Yaani mwambie aache kabisa kunifatafata. Nani asiyemjua?
Hebu niachie kelele zako za kipumbavu huko, mwenda wazimu mkubwa wewe.
Hey. Mwambie
Kwa hiyo ushenzi wako umeutoka kwako huko unakuja kunifuata.
hey.
Ungemkubalia huko ungenifuata?
We, hey. Nikubaliane na mume wako ni mimi. Mtu kama mimi nikubaliane na mume wako.
Una nini? Nini ulicho nacho?
Ha!
Kipi ulicho nacho kwanza?
Hey.
Kipi ulicho nacho?
Nakwambia nina ndoa yangu. Huyo mume wako mzee Mpiliti hawezi kunifanya chochote, hawezi kunizalisha kiasi hicho.
Unajua nakushangaa sana. Hebu jiangalie juu mpaka chini afu niangalie juu mpaka chini.
Yaani
Kwamba amefuata nini? Ni changu doa ndio maana amekufuata. Usingekuwa changu doa usingekufuata.
samahani, nina mume wangu. Nina ndoa yangu ndugu yangu nakwambia eh. Hey, mume wako hawezi kunifanya chochote.
Unachekesha jamii shoga yangu.
Tena mume wako ananiambia nimzalie, nimzalie mimi nimzalie. Akatafuta vichangu doa vyake vimzalie, sio mimi.
Ndio maana kuambia amekuona changu doa ndio maana amekufuata.
Ah!
Hebu jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie juu mpaka chini.
We mridhishe mume wako ndugu yangu.
Kwenda zako huko. Tena ondoka nyumbani kwangu.
Umridhishe mume wako ndio maana anafuatafuata wanawake wengine.
Ondoka nyumbani kwangu nimekwambia.
Ah, mwambie mume wako akome, nitakufanyia kitu kibaya.
Nimekwambia kwenda. Niondokee zangu hapa.
Nakwambia mridhishe mmeo.
Kwenda zako wewe.
Ha.
Muone kwanza.
Ah.
Salama. Shikamoo.
Ah, asante. Unajua nini? Wewe ni mrembo sana. Alafu nimekuona unatoka sijui chumba gani bana.
Mimi natokea pale kwa Madiki.
Eh? Kwa yule muuni, mvuta bangi.
Muuni?
Mchafu ananuka. Sasa jana kama atakusaidia nini? Hem, niangalie. Mimi nina hela. Mimi nina pesa. Alafu nyumba zote hizi hapa namiliki mimi.
Haya ni usu hayo.
Haya kuhusu eh?
Eh.
Naomba iwe siri mimi na wewe. Yaani umenipasua moyo wangu, nataka kufanya kitu kikubwa. Wonderful. Sema wonderful.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Sikiliza, nisikilize basi, usiwe na pressure.
Kwa sababu sikuelewi una shida gani labda?
Utanielewa.
Mm.
Unakuja kwa muuni kama yule anakuweka kutwa nzima, unapata nini pale?
Mzee una matatizo.
Hapana.
Mzee kama nikupeleke wapi mimi?
Umri namba tu.
Umri namba kitu gani? Uzee kama huo mimi nikupeleke wapi? We mzee, usinitafutie matatizo.
Kukupata hiyo lazima. Alafu chumba unachoingia kile, kuna msichana mmoja alikufa, alipigwa kisu na yule muuni. Tumempeleka mpaka hospitali. Hatimaye kapoteza maisha. Utakupata tu.
Vipi? Yamekuwa Dolvani? Una mashetani? Au una maoka?
Yaani baby yule baba pale, baba mwenye nyumba yenu sijui ndio akunitongoza mimi.
Ai. Unasema listen to me.
Yule baba mwenye nyumba yenu yule.
Jamani mzee Matumbo jamani. Sasa mzee Matumbo anakwambiaje maneno mabaya mabaya kiasi hiko?
Yaani yule baba kaniambia maneno ya ajabu. Maneno ya ajabu ajabu, maneno ya ovyo. Sikumtegemea mzee kama yule angeweza kuniambia maneno kama yale.
Sha, shi.
Yule si kama baba yangu yule. Yule mzee ni kuniambia mimi nimzalie.
Ati. Mzee Matumbo huyu akwambia anataka kukuzalia mtoto. Sasa mzee Matumbo ana uwezo gani? Eh? Mzee Matumbo tunamjua sisi hana shosho, hana shosho kabisa. Hapa kuna jambo, hapa kutaka kuna jambo. Ingia ndani la. Tafadhali ingia ndani la. Ingia ndani, unataka kuniibia? Ah, akiona kitu kidogo tu ananyambia nyapia. Atanieleza. Mimi mwenyewe nitampata na nitamuelekeza. Kwa sababu haiwezekani. Akiona kitu tu. Kuna chonde chonde na mwenye nyumba. Wote wote mwenye nyumba. Samani bi mkubwa.
Bila samani.
Za saizi bi mkubwa.
Salama, vipi hali?
Ah, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kusema za ukweli.
Kwema?
Sasa. Sasa bi mkubwa, mimi kuna jambo nataka nikuelekeze kidogo. Mmeo ujue ni mwizi. Alafu anashindwa kujua kama humu ndani anaishi na usalama.
Mume wangu mwizi?
Wewe unashindwa kujua kama mmeo ni mwizi wa kimataifa.
Wizi wao ameanza lini?
Aye, aye. Mtazameni. Mama unashindwa kujua kama mmeo mzee wa kunyapia nyapia, mzee wa kunyatia nyatia. Bwana subiri nikusanue. Nadhani unashindwa kunielewa. Bwana jana mimi nilikuwa na chula wangu humu ndani. Bimbilika naye sana mtani. Kuanzia asubuhi, mchana, 12 bimbilika naye sana. Kunda
Chura?
ah, mama, chula unashindwa kuwajua chula?
Mimi najua mdudu chura unaweza kuingia naye huko ndani mkaanza kurukaruka na chura kweli ndani?
Ah, kweli inawezekana maneno ya kiuni unashindwa kuyajua. Chula mimi bwana wa ubavu wangu, wa ubani, mchumba wangu.
Ah, ni vijana na nyie mna mambo mengi.
Ehe.
Ehe.
Ehe, kwa sababu nataka nioe ujue sasa hivi. Jana nilikuwa naye humo kashinda sana. Sasa kuna mida katoka kaenda toileti. Si ndio akakutana na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba kaongea mambo ya ajabu kabisa, mimi sijategemea. Kumbe bana baba mwenye nyumba mzee wa kunyatia nyatia, mzee wa tamaa. Anataka mimi demu wangu anatongoza tongoza. Hivi kweli yake?
Mume wangu anamtaka? Anamjua?
Kaonana naye, kamuona.
Ah, kweli?
Ha, kweli. Sasa mama mwenye nyumba unashangaa, wewe ushangae, ushangae jambo hilo. Sasa umwambie kabisa, umwambie kabisa kama yule ameupanda mtumbwi wa vibwengo. Hii namba sisi wenyewe tushakula mavi kitambo. Sasa umwambie kile kitambi chake kile, sisi tutakuja tutakipasua kile, tutapelesheni. Sawa?
Basi mwanangu, nimesikia na ulichoniambia nimekielewa. Nitajua jinsi ya kufanya. Naomba unisamehe mimi mama yako.
Oho.
Maanake nikisema umsamehe yeye, yeye ndo alotenda, kwa hiyo hutamuelewa. Kwa hiyo naomba nisamehe mimi mama yako.
Yaani ili swala inabidi ulichangamkie mama, uchangamke tena, uchangamke kweli kweli.
Haina shida.
Kwa sababu unaonekana uchangamki, na ndio maana mmeo anakuja ile anaangalia macho kone.
Sasa hapo unanikosea adabu.
Sio kukosea adabu tena, umwambie kabisa. Wewe unaona hilo jambo zuri, mimi ni pain.
Nimekwambia nimekuelewa, au nataka nikujibuje mwanangu? Mbona huelewi?
Sawa, sawa, kama utamuelekeza hivyo sawa, ila umwambie kabisa.
Eh?
Umeona hili sasi? Umeiona hili sasi? Mmeo kanikosea adabu mimi, na wewe uchaguzi wako sio. Mimi roho inaniuma, nafsi inaniuma. Mimi sunulisheti, mimi sunulisheti mama.
Haya mwanangu, nimekuelewa.
Ae, ae. Umwambie kabisa, umwambie kabisa huu mtumba aloupanda. Huu mtumba wa vibwengo. Wewe mwache.